Kabla hujalipa kodi ile milioni 10 kwa mwaka kwa mwenye nyumba, sheria inakutaka wewe mpangaji uweze kuzuia asilimia 10.
Ateba.
Tunaposema zuio, kodi ya zuio kwa Kiingereza wanaita withholding tax. Sawa? Hii ni kodi ya zuio. Zuio kwa maana gani? Kwa mfano, ngoja nikupe mfano utaweza kuelewa vizuri zaidi. Kwa mfano unavyolipa kodi ya nyumba. Kabla hujalipa kodi ya nyumba kwa mwenye nyumba. Kwa mfano ni kodi tuseme labda sasa milioni 10 kwa mwaka. Kabla hujalipa kodi ile milioni 10 kwa mwaka kwa mwenye nyumba, sheria inakutaka wewe mpangaji uweze kuzuia asilimia 10 ya ile milioni 10. Hiyo ndio tunaita nini? Tunaita withholding tax.
Wenye nyumba wetu wa nyumba za urithi.
Hiyo ni sheria, hiyo ni sheria brother. Kama anataka kukupangishia, hii ndio nakupa leo wewe. Anataka kukupangishia nyumba, sawa? Umemlipa milioni 10, usilipe milioni 10 yote. Chukua milioni 10 minus 10%.
Bwana. Ambao unatoa milioni.
Na usipolipa hiyo ni wajibu wako. Yaani wewe ndio utakuwa ulipe. Mlipaji si mwenye nyumba, lakini serikali inataka iipate, imesecure, inataka iipate. Wakati unamlipa pale pale uikate. Kwa nini? Kwa sababu tunakuwa tuna uhakika wa kuipata. Ukimpa hela yote anaweza asilipe.
Sisi tunapaga madalali.
Na asipolipa, hiyo madalali ni kitu kingine. Na asipolipa, na asipolipa, wewe ambaye sheria imekupa mamlaka ya kuzuia na ulipe serikalini, yeye unampa receipt tu, certificate ile unampa yeye.
Tunampa tena dalali kodi ya mwezi.
Na akikataa, wewe ukienda kuisema TRA hiyo, atakuja yule bwana atafanyaje? Ataadhibiwa kwa mujibu wa sheria kama mkwepa kodi mwingine wa kawaida.
Sijaijua hiyo.
Hiyo iko hivyo.
Kiukweli tulikuwa tufahamu.
Sijaijua hiyo, nimejua saizi hapa.
Hata sehemu yako ya biashara umepanga, umelipa, lazima uzuie. Tena ule mkataba wako tunaupeleka TRA unaenda kufanyiwa assessment kwamba kodi hii ni milioni 10, sisi tunaangalia je, market value ya mtaa ule ni milioni 10 kweli?
Sasa.
Si unanielewa vizuri eh? Kwa mfano tuna zile bei elekezi. Kwa mfano frame pazia Kariakoo. Kariakoo tunasema kima cha chini kwa mwezi milioni 2.
Sawa sawa.
Unaelewa vizuri eh? Sasa wewe unapeleka mkataba TRA unasema kodi kwa mwezi ni 500,000. Kwa makusudi tu. Ingawa mwenye nyumba wewe umemlipa shilingi ngapi? Milioni 2. Kwa hiyo umetengeneza kukwepa kodi pale.
Milioni 2.
Hii kodi ya zuio hiyo ndogo. Inawezekana wakati mwingine wanakubaliana na wenye nyumba, bana, tunakubaliana hapa kodi ni milioni 2, lakini kwenye mkataba tuandika 500,000. Kosa kisheria.
Mwakani mwenye nyumba tutadili na wewe.
Kosa kisheria.
Kwa mimi nailipa. Sasa hii hapa nafanya.
Sasa ndio hapa sasa hivi kata asilimia 10.
Yaani unazuia na hiyo kodi tunasema kodi ya zuio. Mfano mwingine rahisi. Mfano mwingine rahisi. Kodi ya zuio ni kama hii pay as you earn. Yaani mfanyakazi analipwa milioni 2. Serikali imempa mamlaka mwajiri wako, bosi wako wewe, kabla ya kukulipa wewe milioni 2 akate asilimia.
Nasikia ile na mimi mshahara wangu milioni mbili take home kiasi fulani.
Kodi na ile pale na ile yenyewe inatofautiana. Inaanza Lakini unalipa milioni 2 nyumbani kwako unaenda milioni 1,600,000. You understand? Kwa hiyo kuna asilimia imekatwa na inakatwa kulingana na yani
Yeah.
Jinsi
Ukubwa wa
ni progressive tunaita, yani kulingana na kipato chako kinavyozidi kuwa juu na pia kiwango cha kodi kinafanyaje?
anakulipa.
Kinaenda juu. Kwa hiyo sema kwa sababu ya muda tungeenda deep sana. Kuna bendi imewekwa, kuna ile kuna kielekezo kimeelekeza kwamba labda kuanzia 200,000 mpaka 250,000 nil, yani mtu anakuwa halipi kodi. Unapoenda mbele na kwa kodi yake labda ni asilimia 9. Kwa hiyo inavyozidi kwenda mbele mtu alipa milioni 10 huko pia na kodi yake mwisho limit ni kama asilimia 30.
Ni kubwa.
Unaona asilimia 30. Kwa kama mshahara wako milioni 10 kuna zile bendi tunazipiga, ile excess inayozidi tunaipiga labda asilimia 30. Kwa hiyo unajikuta kwenye milioni 10 labda kodi milioni 2,700,000.
The Bantu, the Bantu.